Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kumekuwa na kuchipukia kwa mapato mapya ya utalii maeneo ambayo ni nchi kama za nchi za China, Urusi, Ukraine, Poland, Jamhuri ya Czech na Israel. Haya ni masoko mapya ambayo yamechipukia kwa kipindi hiki. Namba nne ni kutambulika kimataifa. TANAPA imefanikiwa kupata tuzo ijulikanayo kama The Best Practice Award ambayo hutolewa kila mwaka na taasisi ya European Society for Quality Research. Tuzo hii ya utoaji wa huduma bora kimataifa hutolewa na taasisi hiyo baada ya kutambua taasisi za serikali na zisizo za kiserikali pamoja na watu binafsi wanaotoa huduma za ubora na wa viwango wa hali ya juu za kimataifa. TANAPA imeendelea kupata tuzo zinazotolewa na taasisi za ESCO kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo, ambazo kati ya hizo tuzo ya miaka 3 zimepatikana ndani ya utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zawadi hiyo imepatikana katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa kiwango cha platinum category mwaka 2021, gold category mwaka 22 na diamond category mwaka 23. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti imepata tuzo tolewayo na shirika la World Travel Award ya kuwa hifadhi bora barani Afrika kwa miaka 5 mfululizo. Makofi jamani, makofi. Zawadi hizo ni kati ya mwaka 2019 hadi mwaka 2023. Tuzo tatu kati ya hizo zimepatikana katika kipindi hiki cha miaka 3 ya utawala wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Hifadhi ya Tarangire na Kilimanjaro zilipata tuzo mara mbili mfululizo kwa mwaka 21 na 22 ya kuwa vivutio vyenye mvuto katika utalii. The best of the best outdoors enthusiasts ndio ilikuwa zawadi ambayo ilitolewa kwa hifadhi hizi mbili, hifadhi ya Tarangire na hifadhi ya Serengeti. Tuzo hizi hutolewa na jukwaa la kimataifa lijulikanalo kwa jina la TripAdvisor. Pia kampuni ya Explore Worldwide yenye makao yake makuu nchini Uingereza mwaka huu 2024 imeutambua mlima Kilimanjaro kuwa namba moja ya alama za asili za kudumu na zinazokumbukwa zaidi ulimwenguni, World Topmost Unforgettable Natural Landmarks. Tuzo hizi zimeliongezea shirika kuaminiwa na wateja mbalimbali na limejulikana duniani kote. Kumekuwepo na ongezeko la wawekezaji kwenye maeneo ambayo yaliyokuwa hayana mvuto kwa wawekezaji zikiwemo hifadhi za Ruaha, Saadani na Mikumi. Jumla ya maeneo haya mapya ya uwekezaji 174, 176, 36 ni lodge na 142 ni kambi za muda, yameainishwa katika hifadhi zote kwa kuzingatia mpango wa uendeshaji wa kila hifadhi na yametangazwa kwenye tovuti ya shirika.
Ndugu wahariri, kuongezeka kwa bidhaa za utalii. Kumekuwa na ongezeko la bidhaa za utalii katika maeneo mengine ambayo awali hayakuwa na bidhaa husika. Ya kwanza, kuongezeka kwa wigo wa shughuli za utalii wa puto, Balloon Safaris, kutoka kufanyika katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kwenda hifadhi ya taifa ya Tarangire, Ruaha, na sasa maandalizi yanaendelea kwa hifadhi ya Mikumi. Utalii wa faru, hifadhi ya taifa ya Mkomazi, utalii wa faru pamoja na utalii wa baiskeli katika hifadhi ya Arusha, Arusha National Park. Zao lingine ni utalii wa michezo na burudani, hifadhi ya Serengeti, mchezo wa tennis, na hifadhi ya taifa ya Mikumi, mpira wa miguu, pete na kikapu. Aidha, ongezeko kwa mbio za marathon katika maeneo ya ndani ya uhifadhi na pembezoni ya hifadhi ambapo zimekuwa zikivutia washiriki wengi na wakati huo huo kutangaza vivutio vya utalii katika maeneo husika. Hifadhi zilizofanikiwa kuratibu mbio za marathon ni pamoja na hifadhi ya Serengeti, Arusha, Mkomazi, Ruaha, Katavi, Mahale, Gombe, Burigi Chato na Kili Marathon Kilimanjaro. Kujiunga na mfumo wa utoaji huduma kwa kiwango cha kimataifa. Mwaka 2016, 2018 TANAPA iliingia katika mchakato wa kutambuliwa na shirika la viwango duniani ili kujijengea kuaminiwa na kwa wateja. Kutambuliwa kwa TANAPA mwaka 2021 na ISO kumepelekea wateja kuamini na kuchagua huduma zinazotolewa na TANAPA na hifadhi zake, hivyo kuongeza idadi ya watalii na mapato. Katika miaka mitatu, shirika limeendelea kutekeleza shughuli za utalii na uhifadhi kwa kuzingatia matakwa ya kiwango cha ubora cha ISO 9001 na mwaka 2015 kinachohusu utoaji wa huduma bora kwa wateja. Kuaminiwa, kuimarishwa kwa miundombinu na ukusanyaji wa mapato. TANAPA imeendelea kuimarisha miundombinu ya ukusanyaji wa mapato ikiwemo kukamilisha ujenzi wa lango la kisasa la Nabi lenye uwezo wa kupokea zaidi ya magari 600 kwa siku ya wastani kwa wageni zaidi ya 1500. Yani hili lango la Nabi lina uwezo wa kupokea magari ya watalii 600 kwa siku na wastani wa watalii 1500 kwa siku. Katika kipindi cha miaka mitatu, TANAPA pia imeweza kujenga malango mapya 10 na ya kisasa katika hifadhi za taifa Tarangire mawili, Mkomazi matatu, Serengeti mawili na hifadhi ya taifa ya Nyerere mawili. Ushindi katika uandaaji bora wa mahesabu. TANAPA imekuwa ikishinda tuzo za uandaaji bora wa mahesabu kwa taarifa za hesabu kwa kufuata viwango vya kimataifa kwa upande wa taasisi za umma zinazotolewa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi, na hiyo bodi ya wakaguzi ni NBAA. Shirika limekuwa mshindi wa pili wa tuzo ya uandaaji bora wa mahesabu kwa mwaka 2022 katika kundi la taasisi za serikali zinazotumia mfumo wa IPSAS. IPSAS ni International Public Sector Accounting Standards, na tulikuwa washindi wa pili kama nilivyosema, yani for the best presented financial statements.
Kuimarishwa kwa miundombinu. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wakiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Ujerumani KfW, Benki ya Dunia World Bank na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF imeendelea kuboresha kujenga na kukarabati miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege vilivyopo katika hifadhi za taifa. Shirika lina mtandao wa barabara ambao unaongezeka kutoka urefu wa kilomita 7,638 mwaka 2021 na kufikia urefu wa kilomita 16,471 kwa mwaka 2024. Ukarabati wastani wa kilomita 3,938 za barabara, kutengeneza njia za kutembea kwa miguu zenye urefu wa kilomita 334, ujenzi wa madaraja 14 na vivuko 399. Ukarabati, mafanikio mengine ni kukarabati viwanja vya ndege airstrips 11 katika maeneo ya barabara ya kuruka runway. Viwanja vya ndege ni the runway. Barabara ya kuruka na kutua kwa ndege runway na viungio vyake pamoja na maegesho ya ndege kwa kiwango cha changarawe katika hifadhi za Serengeti kiwanja kimoja, Nyerere viwanja vitatu, Tarangire kiwanja kimoja, Mkomazi viwanja viwili, Saadani kiwango kimoja, Mikumi kimoja na Ruaha viwili. Aidha, viwanja vya kutua helicopter helipads 5 katika mlima Kilimanjaro vilijengwa kwa kiwango cha zege kwa kuzingatia kanuni za TCAA na ICAO. Mafanikio mengine ni kununua mitambo 59 ya aina mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wa Benki ya Dunia, yani kupitia mradi wa REGROW, IMF, mradi wa TCRP. Mitambo iliyonunuliwa kupitia mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Afrika, kusini mwa Tanzania REGROW ni pamoja na magreda matano, kompakta 3, loloda 2, malori 17, excavator mawili, bulldozer mawili, concrete mixers matano, matrekta matano, malori ya kubebea maji water bowsers matano, magari ya sinema matano manne ambayo yalitumika kwa kutolea elimu katika vijiji. Aidha, vitu hivi vyote viligharimu shilingi bilioni 27.8. Mitambo iliyonunuliwa kwa fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko CCRP ni pamoja na mota grader 5, kompakta 4, loader 4, malori 15, excavator 4, magari madogo 7, Land Rovers, Land Cruisers, concrete mixers 1, back low loader 1, na malori ya kubebea maji 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 14. Mafanikio mengine yanaendelea kama ifuatavyo. Utangazaji wa vivutio vya utalii kidijitali. Shirika limejikita katika kuboresha mbinu za utangazaji wa vivutio vya utalii vilivyopo katika hifadhi za taifa kwa njia ya kidijitali ili kuwafikia walengwa wengi zaidi na kwa wakati mfupi. Miongoni mwa mikakati ya utangazaji wa vivutio kidijitali ni pamoja na: moja, kuongeza idadi ya wafuatiliaji katika mitandao ya kijamii.
TANAPA imeweza kuongeza wafuatiliaji kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok na Twitter kutoka watazamaji yani viewers milioni 1,327,000 katika mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia watazamaji au wafuatiliaji milioni 8,960,000 katika mwaka wa fedha wa 2024. Na wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii ya shirika followers kutoka 62,000 mwaka 2021 hadi wafuatiliaji milioni 1,014,000 mwaka 2024. Hii inaonesha kufuatiliwa kwa shughuli zinazotekelezwa na hifadhi za taifa kila siku. Kuzinduliwa kwa usanifu wa taarifa za shirika katika mfumo wa kidijitali. Usanifu wa taarifa za majarida na vipeperushi katika mfumo wa Quick Reference umewezesha upatikanaji wa taarifa za shirika na hifadhi kwa urahisi, kwa wakati na lugha saba tofauti kwa wakati mmoja, yani lugha saba tofauti kwa wakati mmoja, ambapo lugha hizo ni pamoja na Kiswahili, Kiingereza, Kijerumani, Kirusi, Kichina, Kifaransa na Kihispaniola, na kupunguza matumizi ya karatasi. Mafanikio mengine ni ushirikishwaji wa jamii katika uhifadhi, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu shirika limeendelea kuboresha mahusiano na jamii zinazoishi kando kando ya hifadhi, ambapo ni pamoja na kuibuliwa na kutekelezwa kwa miradi ya kijamii Support for Community Initiated Projects. Na katika kipindi hiki cha miaka mitatu jumla ya shilingi bilioni 30 zilitumika na miradi ilitekelezwa ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa 20, mabweni mawili, nyumba saba pacha za walimu, zahanati 12, nyumba pacha za wauguzi 6, miradi ya maji, barabara 5 zenye urefu wa kilomita 76 na bwalo la chakula kwa wanafunzi moja na ununuzi wa madawati 680. Miradi hii imetekelezwa katika wilaya za Ruangwa, Makete, Mbeya, Mbarali, Mpanda, halmashauri ya Nsimbo, Uvinza Kigoma, Muleba, Bariadi, Bunda, Serengeti, Mbulu, Arumeru, Rombo, Longido, Mwanga, Same, Korogwe, Lushoto, Pangani, Kilosa, Kilombero, Kilolo, Lindi, Ngorongoro katika tarafa ya Loliondo. Ujenzi wa miradi hii umesaidia kupunguza kero kwa jamii na kuongeza usalama wa wanafunzi na kuwaboreshea mazingira mazuri ya kujifunza. Aidha, miradi hii imewapunguzia wananchi umbali wa kufuata huduma za kijamii ikiwemo huduma ya afya sambamba na upatikanaji wa maji kwa matumizi ya binadamu na mifugo. Aidha, miradi hii imesaidia kuimarisha mahusiano mazuri kati ya jamii na hifadhi na kuifanya jamii kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa mali asili. Utekelezaji wa miradi ya uzalishaji mali, yani TANAPA Income Generating Projects. Jumla ya vikundi 138 vimewezeshwa miradi mbalimbali ya uzalishaji mali ikiwemo ufugaji wa nyuki, uchakataji wa viungo vya chakula na ufugaji, na jumla ya shilingi bilioni 2.4 zilitumika kuwezesha miradi ya uzalishaji mali. Pia benki za kijamii za uhifadhi yani COCOBA 159 zilianzishwa kupitia mradi wa REGROW na kupewa fedha za mbegu kiasi cha shilingi bilioni 1.4. Miradi hii imesaidia kuongeza wastani wa pato la wananchi katika maeneo husika na kupunguza utegemezi wa maliasili. Mantiki ya zoezi hili ilikuwa ni kwamba wananchi unapowajengea hospitali au madarasa au visima vya maji, bado unawaacha kwenye umaskini. Hawezi kula darasa, hawezi kula. Kwa hiyo tukaona pamoja na kuwajengea miradi hiyo mingine, pia wapewe fedha za kuanzisha miradi yao binafsi ili waweze kupata kipato. Kwa hiyo pamoja na kujenga miradi ya Jirani Mwema ambayo tumesema kwamba ni mahospitali, pia wanawezeshwa seed money, yani fedha za mbegu ili waweze kufanya miradi yao na huku wanajiongezea kipato. Ya tatu ni kutolewa kwa ufadhili wa masomo wananchi kupitia mradi wa REGROW. Jumla ya wanafunzi 1051 kutoka vijiji 60 vinavyotekeleza mradi wa REGROW wamepatiwa ufadhili wa masomo wenye thamani ya shilingi bilioni 4.2 katika vyuo mbalimbali vya kitaaluma hapa nchini. Ufadhili huu unasaidia kuongeza kiwango cha uelewa kwenye jamii na kuongeza uwezo wa uzalishaji mali kwenye jamii husika. Hii mradi huu ni kwamba huu mradi wa REGROW pamoja na kutoa msaada kwenye miradi mbalimbali ya barabara, viwanja vya ndege, pia umesaidia kutoa fedha za shule kuwasomesha wanafunzi waliofaulu wakawa hawana uwezo wa kulipa ada kiasi cha wanafunzi 1051. Kwa hiyo mbali na huu mradi kufanya shughuli zingine za kijamii, pia ulikuwa unalipia wanafunzi ada za shule. Kuendelea kuwezesha uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi na utoaji wa hati za kimila, Community Customary Law Right of Occupancy. TANAPA kwa kushirikiana na Benki ya Ujerumani na shirika lisilo la kiserikali la Frankfurt Zoological Society imeendelea kuwezesha uandaaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 57 vya wilaya za Serengeti, Morogoro, Kisarawe, Ulanga, Tunduru na Liwale na kutoa hati za kimila 16,243. Kati ya hati hizo, hati 9,870. Shirika limeendelea kuimarisha uhifadhi wa wanyamapori walio katika hatari za kutoweka na kuwezesha kuongezeka kwa idadi ya wanyama hao wakiwemo faru, mbwa mwitu na sokwe. Kudhibiti uvunaji wa maliasili. Jukumu la msingi la shirika ni kusimamia maliasili zote zilizopo katika hifadhi za taifa hapa nchini pamoja na usalama wa watalii na wawekezaji waliopo katika maeneo yanayosimamiwa na shirika. Serikali ya awamu ya sita imeweka mazingira mazuri au mazingira wezeshi kwa shirika kusimamia maliasili hizo zilizopo katika hifadhi za taifa hapa nchini. Mazingira wezeshi ni pamoja na upatikanaji wa rasilimali fedha, rasilimali watu na vitendea kazi kama magari, mitambo ya kutengeneza barabara na mafunzo kwa watendaji. Miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na moja, kudhibiti uwindaji wa wanyama adimu ambapo hakukuwa na tukio lolote la kuuawa kwa faru, sokwe au mbwa mwitu katika kipindi cha miaka mitatu ya utawala wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ya pili ni kupungua kwa matukio ya uwindaji wa tembo kutoka matukio 4 kwa mwaka 22 hadi matukio 2 kwa mwaka 24.
Tatu ni kukamata silaha mbalimbali kutoka kwa majangili, ambapo tumeweza kukamata silaha 274, shotgun 13, rifles 7, SMG na SCR 47, rifle 7, ambapo katika hizo kuna 458, 404, 375 na 306, magobore 245 pamoja na kutegua mitego snares 48,665. Namba 4, kudhibiti uingizwaji wa mifugo hifadhini kwa kufanya doria na kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii zinazoishi jirani na hifadhi. Madhara ya uingizaji wa mifugo ni pamoja na uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji, maambukizi ya magonjwa kutoka kwa wanyama wafugwao kwenda kwa wanyama pori au vice versa, kuendelea kwa kushamiri na kusambaa kwa mimea vamizi na kuharibu shughuli za utalii. Tano ni kusimamia na kuendesha mashauri katika mahakama mbalimbali hapa nchini dhidi ya wahalifu waliokamatwa. Jumla ya mashauri 4831 yalitolewa maamuzi kati ya mashauri 4978 yaliyofunguliwa na kusikilizwa. Mafanikio mengine, shirika limeendelea kuajiri, kutoa mafunzo na kutoa motisha mbalimbali kwa watumishi wake ili kuongeza ufanisi, ubunifu na tija katika shughuli za uhifadhi na utalii. Shirika limefanikiwa kuongeza idadi ya watumishi kutoka watumishi 2969 mwaka 21 hadi kufikia watumishi 3104 Machi 24. Aidha, shirika linakamilisha taratibu za kuajiri watumishi wengine 220. Ongezeko la idadi ya watumishi zinachangia sana kuongeza ufanisi katika usimamizi wa uendeshaji wa hifadhi za taifa. Changamoto. Shirika linakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo: moja, mabadiliko ya tabia nchi, yaani ukame na mafuriko. Mbili, uwepo wa mimea vamizi inayoathiri upatikanaji wa chakula na mizunguko ya wanyamapori. Tatu, uwepo wa ujangili. Nne, matukio ya uingizwaji wa mifugo ndani ya hifadhi. Tano, matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo ya jamii. Sita, gharama kubwa za matengenezo ya miundombinu ya barabara kutokana na mvua nyingi, kwa mfano El Nino, na uchache wa miundombinu nje na ndani ya hifadhi za kusini, mashariki na magharibi mwa nchi unasababisha wawekezaji wachache. Mikakati ya jumla ya kukabiliana na changamoto hizo ni serikali imeendelea kujiimarisha katika jitihada za utatuzi wa changamoto zinazolikabili shirika. Miongoni mwa mikakati inayoendelea kutekelezwa kama sehemu ya kukabiliana na baadhi ya changamoto zilizopo za uhifadhi na utalii ni pamoja na: moja, kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii. Namba mbili, kuelimisha jamii kuhusu mbinu za awali za kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu wakiwa wanasubiri msaada zaidi kutoka kwa askari wa uhifadhi, na pia kuwapatia vifaa vya kujikinga kama vile mabomu ya pilipili, vuvuzela na tochi na kadhalika. Ya tatu ni kuendelea kushauri jamii kuheshimu maeneo ya mapito ya wanyamapori ili kupunguza migongano Kati ya wanyamapori na wananchi. Nne, kuendelea kutangaza vivutio vya utalii katika masoko mapya yanayoibuka kama vile Israel, Brazil, Jamhuri ya Czech, Urusi, Jamhuri ya Watu wa China, India na Afrika ya Kusini. Tano, kutumia teknolojia katika kuimarisha shughuli za uhifadhi na utalii. Na sita, kutumia matokeo ya tafiti kuwezesha kufanya maamuzi ya namna ya kusimamia maliasili. Saba, kuhamasisha na kutoa motisha kwa wawekezaji kuwekeza katika hifadhi za kusini, mashariki na magharibi mwa nchi ambapo kutaleta mafanikio mtawanyiko wa wageni.